Kanisa hili. Lakini nimefurahi sana kusikia kanisa hili limefungwa kwa sababu ya ibada zake ambazo si sahihi, maana hata Biblia hajui kuisoma yeye. Sasa ni ibada gani isiyosoma Biblia au kanisa gani isiyosoma Biblia? Mimi mwenyewe ni Mpentekoste, Free Pentecost, lakini tunasoma Biblia. Mbona yeye hasomi Biblia? Na wakitaka kumkemea shetani wanaenda kulala kwenye matope, kwenye mtaro kule, alafu wanampiga shetani. Wakichelewa kila Ijumaa wanatoa shilingi 12,000 kwa ajili ya kuangaliziwa mambo yao. Sasa huyo ni Mungu wa wapi?
Mimi naitwa Charles Mbasha. Nimefurahi sana kupokea mwamuzi wa serikali kufunga hili kanisa, kwa sababu mama anafanya masuala ya kishirikina sana kwa muda mrefu. Yaani ametushangaza sana wananchi, hatumuelewi ni mchungaji anajiita Mungu, kwa sababu anafanya masuala ya kishirikina, sio masuala ya kimungu, ni ushirikina anafanya. Ukija hapa anakuambia nenda kanunue maji, kanunue nini, anakuja na kuganga, na yaani kwamba anakuvuta na kuganga na kuloga, unakuwa kama zezeta humo.
Naitwa Teodata Teobadi, ni mkazi wa hapa Ibanda. Kwa hiyo kwa hili ambalo serikali imelichukua, nawashukuru sana, na zaidi namshukuru sana Mungu, ili wanadamu tukae tukijua ya kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kufananishwa na Mungu. Maana hapa tulikuwa tumeishachoka. Yaani yeye anasema yeye ndo Mungu, yaani yeye kila mwezi ni kuchinja. Sasa tunajiuliza ni Mungu wa wapi ambaye au ni kanisa gani yani kwa mwaka linachinja hata zaidi ya mara 6? Hii hatujawahi kuiona, hata ukisoma kwenye Biblia haipo. Maana hapa tulikuwa tumeshazoea yeye akisema ni Mungu chini ya jua, Mungu Simba kabila la Msukuma. Tukiangalia kwenye Biblia haipo, na amewateka watu wengi, amewapotosha wengi. Lakini kwa hili namshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakika amesikia maombi ya watu wanaomuomba Mungu katika roho na kweli.
Mimi kama nilikuwa mjumbe wa mtaa, kila tukija hapa tulikuwa tunaamua kesi, mara mavi anatoa wanaweka humo kwa watu kwenye mahindi, serikali ikae inamwachia mpaka tukawa tunamtoza faini, lakini alikuwa na kiburi sana kwa sababu ana pesa. Bado hapa hapo anaandaa vitu, anasema yeye ni Zumaridi mwana wa Mungu, anasema yeye ni mwana wa Mungu, atamtoa kwa hapa muna kama mpaka muna kazeta, kila siku anakuja sana atamterere. Kiukweli tumefurahi serikali kuwasitisha hapa, na sisi tutaendelea wananchi kuja kuangalia, je, shughuli zinaendelea? Kama zinaendelea tutaenda kuripoti kwa mkuu wa wilaya. Asanteni sana.